Solidarity. My name is Joseph Chebukaka, Organizing Secretary, Nakuru Branch, and also an aspirant for National Chairman, KUPPET Kenya. Of the Republic of Kenya announced that parents should take their children to school. Free secondary education is going on. So we want to ask all parents in Kenya to bring their children to school, but those ones who have already money and can afford school uniform, don't refuse to pay just because the president has told all the children to be admitted. The children will be admitted, they'll go to class, but all parents should know that it is their responsibility to make sure that their children have school uniform and they have requirements that are required for their children to be comfortable in school. So we support the president. Let's have 100% transition, but we also don't want the complacency from the side of parents. Wazazi wajukumike. Ile rais alisema ya kwamba watoto wapelekwe shule, wacha watoto waje shuleni wakuwe admitted, lakini tunaomba wazazi, hiyo haijamaanisha rais amesema watoto watasoma hivyo tu. Lazima pia wajukumike, wahakikishe ya kwamba wanafunzi watapata vifaa, na wale ambao hawajaweza kununua uniform, hata kama watanunua baadaye, wajaribu haraka iwezekanavyo ili wanafunzi wafanane shuleni. Hatutaki wakae sana kama wako katika hali ambayo wanakaa ni kama hawajiwezi. Kwa hivyo tuna support president, lakini pia tunataka wazazi wakuwe responsible, na tunaomba machiefs waingie kwa vijiji sasa, kwa sababu president amesema watoe watoto wote ili tuweze kuokoa jamii. Hii mambo inaweza leta ujangili baadaye, hawa vijana wasipoenda shule. Kwa hivyo machiefs wa support president, watoto wote waende shule. Asante. We have also been informed by union members in Nakuru branch that the members of the union have been removed from union membership to agency fees, and we are approaching elections in February 7. So my other request is to request the board that runs the elections of KUPPET that in Nakuru we are requesting to use the register before December. So the byproduct for October or November to be used in these elections. We want everybody to participate in a free, fair and democratic KUPPET election.
Kwa majina naitwa Bwana Joseph Kimtai Langat. Mimi ni mwalimu hapa Nakuru County, na kuna swala ambalo alinifurahishi, swala ambalo linafanywa na KUPPET hapa Nakuru. Kuna wanachama wa KUPPET ambao wameondolewa kwenye register ya wapiga kura na wakawekwa kwa agency. Kuna wanachama waliopiga kura mwaka wa 2021 na kwa sasa hawako kwenye register. Byproduct ya Oktoba inaonyesha kwamba hawa walikuwa wanachama, lakini kuanzia mwezi wa 11 hadi mwezi wa 12 hata Januari wakaondolewa kwenye register. Nia kuu ni kwamba iwapo mwanachama wa KUPPET ako kwenye agency, kulingana na sheria hapaswi kupiga kura. Na jambo la kutia moyo ni kwamba wengi wa wanachama hao wanatoka kwenye jamii moja. Takriban walimu 1600 wamewekwa kwenye agency. Kwa hivyo tunataka haki iweze kufanyika, wale wanachama waweze kuruhusiwa kuweza kupiga kura, waweze kufanya masuala yao ya kidemokrasia, kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ni haki wale wanachama waweze kurejeshwa, haki iweze kupatikana. Na iweje wanachama kutoka kabila moja wanatolewa kwenye hiyo register ili watu wachache ambao hawajali walimu, wale watu ambao wanataka kuabudu kwenye giza wazidi tu kufaidi jasho ya walimu bila kuwatetea walimu, wazidi kubaki kwenye mamlaka. Kwa hivyo hilo swala kama mwalimu ninakataa na ninaipinga kwa kinywa kipana. Asanteni.
Naitwa Boniface Rotich, incoming youth rep, KUPPET Nakuru. Nataka niseme ya kwamba walimu wa Nakuru wamekasirika sana na jambo ambalo linatendeka tukielekea uchaguzi wa KUPPET mwezi ujao. Nataka tuombe KUPPET iweze kupatia walimu wote uhuru wa kupiga kura na kuchagua viongozi wao. Jambo la kutoa jamii moja katika rejista ya wapiga kura ni jambo ambalo linaenda kinyume na uwiano wa kitaifa. Nataka wafanye hivi ili walimu wote waweze kupata haki yao ya kuweza kupiga kura. Ni jambo la kustajabisha sana kwamba jamii moja inaweza kuondolewa katika rejista ya kupiga kura ili wanyimwe haki yao ya kupiga kura ili uchaguzi uweze kwenda vile wanataka.
Rolling. Okay. Kwa majina mimi naitwa Mbai Joseph Kiago, mwalimu hapa Nakuru na pia nawania kiti ya Vice Chair KUPPET hapa Nakuru. Tunawaomba kwa unyenyekevu tarehe 7 mwezi wa pili 2026 tupatane hapa ACK Hall Muweze kuchagua Bai Kiago na team yenye nitakuwa nayo, team teachers. Na pia tunawasihi wale ambao wametolewa kwa register, tunaambia wale wa NEB kule Nairobi, muweze kuweka watu, muweze kutumia byproduct ya October, kwa sababu tunajua ya kwamba November, December na January watu wengi wameweza kutolewa. Tunawasihi kwa unyenyekevu, rudisheni hawa watu ndio wapate ile jukumu lao ya kuvote, their democracy right, pia nao washiriki na pia waweze kutuchagua. Mimi kama wenzenu mwalimu, nawaomba mkuje munishike mkono tarehe 7 mwezi wa pili, that is in 2 weeks time, kujeni mpatie Bai Joseph Kiago kura zenu kama your vice chair. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Na wito wako ni gani kwa rais kwa kuruhusu wanafunzi waende shule hata bila school fees?
Mimi nataka kuchukua jukumu hii kushukuru our president, Daktari William Samoei Ruto. Alifanya kitu ya maana kuambia wazazi. Tunajua hii ni wakati wa January wako na changamoto kubwa ya economically, they are not stable, and it was a good thing for president to let those kids get to school. One of the things constitutional, under constitution is that these kids have their say in getting their basic right for education. So what I would urge parents, kindly make sure that you get all the requirements ready. Get your kids the uniform that they are required. Go negotiate with the principals and let these kids learn. Asanteni sana. Marĩtwa nĩ Mbai wa Kĩago, na niĩ ndĩ mũikari wa haha Naikuru. Ndĩrarũgama haha ngĩenda gĩtĩ gĩa vice chair, mũnini wa chair, that is vice chair KUPPET, na ndĩ haha kũmũhoya mũgetha mũkareka kumĩra mweri 7 this February, tũcemanie haha ACK Cathedral, na mũke mũhe Mbai wa Kĩago kura. Ũndũ ũrĩa ngũmũmenyithia nĩ atĩ kũrĩ andũ aya marutĩtwo register-inĩ ya KUPPET, na nĩ tũrarũgama na kĩhoto tũkauga andũ aya nĩ marĩkie gũcokio, tũhũthĩre ka kĩrĩa, tũhũthĩre byproduct ya October, tondũ nĩ ma kuma November na December andũ nĩ marĩkĩtie kũrutwo, na nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo atĩ KUPPET Union kũrĩa National Office Nairobi mũhote gũcokia andũ aya nĩgetha magĩe na ũigĩrĩrĩki wao wa gũcagũra atongoria ao arĩa magĩrĩire. Na nĩ ngũmũhoya andũ aitũ a nyũmba, rekei twĩrutanĩrie na kĩo, tũrũgame na Mbai wa Kĩago arĩ vice chair KUPPET kuma mwaka wa 2026 nginya wa 2031. Nĩ ngũrũgama na inyuĩ na nyũmba thai. Thayũ, thayũ, thayũ. Thank you.
Kũrutwo kwa andũ arĩa marutĩtwo register-inĩ gũkũ interfere atĩa na ithurano cianyu?
Kũndũ ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ andũ aya marutĩtwo register-inĩ moka harĩa matigekora register-inĩ mweri 7, na hau nĩ magakorwo na matarĩ na ũigĩrĩrĩki tondũ matikahota kũgĩa na that chance, democracy ya kũhe kura andũ arĩa marĩ matanyĩte kũmahe. Thank you.
Ĩni. Kamache amwa eng Kalenjin ale ane kekurenon Boniface Rotich, agenge en members chebo KUPPET en county nebo Nakuru. Kimoche kemwa kele mi ng'alek cheyooksek kebendi lewenisietab KUPPET arawana nyone, ko kokinem konetikab bororietab Kipsigis chechang mising, ite 1,600 en register nebo KUPPET nebo kebiren kura arawanon. Kimoche kemwochi KUPPET kele kokoi konetik tugul boroindo kolewen kandoikwak. Lakini kasit netesetai nekinemu konetikab kutit en register notok kotogu kole moe kong'em kalyet nekitinye en Nakuru ni, ko kimoche kelenjin kochop register ne includeni mwalimuek tugul asikobit koexercisen mwalimuek haki nenywan kochaguan kandoikwak. Kot ko mau notok, keyoe kou keng'ete mayookse kura en Nakuru kot ko mami mwalimuek chemabire kura ako members chebo KUPPET. So kisome kele kechomchi mwalimuek tugul nyokobir kura, matkinem mwalimuekab kutit en register nebo KUPPET. Kongoi mising.
Kekurenon, ane kekurenon Bwana Joseph Kimtai, a konetindet, anetisie en Nakuru. Ko mi ng'alek cheyokse en KUPPET, en chamait nebo mwalimu, neteteonchi haki nebo mwalimu. Mi wanachama chekokinem en register, hasa konetik chon kotakesire. Ngot konome TSC namba neng'ung'et 7 ak ketestai kele ko kokinem en register ak kinde agency. Ako bichu ko ki membaekab KUPPET kong'eten kanamet. Kokichobe kou niton sikong'et bichotet matkobir kura ak kolewen kandoikwak. Ako kokichop ng'alechu en misingi nebo kikabila. Biik chebo kabilet agenge ko kokinem membaek karibu 1,000 600 ko kokinem simobir kura. Ko ng'alechoton komachobokse ngamun tindoi kandoindet age tugul haki kobir kura. Kit nekisome okot kandoikab siasa ko koborchigei koker kole mwalimuek tugul ko kakewekyi register sikobir kura ak kolewen kandoikwak en oret nebo democracy. Asante.
Kikuyu.